Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Salatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu Muislam, tukiendelea na kitabu Sharh Hadith Arba'in An-Nawawi, sharh ya Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullah. Bado tuko katika hadithi ya pili na tuko katika miongoni mwa hadithi mwa fawaid zinazopatikana katika hadithi kama hii. Faida ya 18 tulikuwa tukiongelea masala ya al-imanu bil qadar, kuamini qadara. Wa huna mas'alatun, Sheikh asema kuna swala hapa, kuna masala hapa, anasema hal alkitabatu tataghayyaru au la tataghayyar? Je, maandiko yale ambayo kwamba yaliandikwa kama tulivyoona katika kikao kilichopita, kuna maandiko ambayo yanaandikwa katika Lauhul Mahfudh. Je, hubadilika au hayabadiliki? Aljawab, Sheikh anasema yaqulu Rabbul Alamin azza wa jalla, Allah subhanahu wa ta'ala amesema yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbit, Allah subhanahu wa ta'ala hufuta anachokitaka na huthibitisha anachokitaka. Wa indahu ummul kitab, na asili ya hukumu zote iko kwake katika ummul kitab. Na ummul kitabu hapa Sheikh anasema ay al-lawhul mahfudh, yani lawhul mahfudh laysa fihi mahun wala kitab, haupo ndani yake kufutwa wala kuandikwa upya. Fama kutiba fi lawhil mahfudh, basi kile kilichoandikwa katika lawhul mahfudh fahuwa kainun wala taghyira fihi, ni lazima kitokee. Kile kilichoandikwa katika lawhul mahfudh lazima kitokee na wala hakibadiliki. Lakin ma kutiba fi suhuf, lakini yale ambayo kwamba yaliyoandikwa katika kurasa, allati fi aidi almalaika, vilivyomo mikononi mwa malaika, fahadha yamhu Allahu ma yashau wa yuthbit, hayo ndio ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hufuta anachokitaka na huthibitisha anachotaka. Qala azza wa jalla, ndio Allah subhanahu wa ta'ala amesema innal hasanati yudhhibna as-sayyi'at, hakika matendo mema huondoa matendo mabaya. Kisha ndugu Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam amesema katika hadithi alladhi rawa an-Nasa'i wa Ibn Majah min hadithi Sufyan ath-Thawri rahimahullah radiyallahu anhu, asema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema inna ar-rajula la yuhramu ar-rizqa bidhanbin yusibu, hakika mtu anaweza kunyimwa riziki yake kwa sababu ya dhambi anayofanya. Wala yaruddu alqadara illa ad-du'a, na hakuna kinachorudisha qadar, yani makadirio ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyapanga isipokuwa kwa kuomba dua. Wala yazidu fil umri illa albir, na hakuna kinachoongeza umri, kinachotia baraka katika umri wako isipokuwa kwa kufanya wema, ikiwa kuna kuwafanyia wema watu, kuwafanyia wema wazazi wako. Naam. Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullah anaendelea anasema, wa fi hadha al-maqam yunkaru ala man yaqulun, na katika nafasi kama hii, mahali kama hapa, inapaswa kukemewa wale wanaosema Allahumma inni la as'aluka radda al-qada walakin as'aluka al-lutfa fihi, Wale wanaosema maneno kama hayo wafaa wakemewe, wafaa wakatazwe, wasiseme maneno haya. Yani mtu kwamba dua akasema Allahumma inni la as'aluka radda alqada, ewe Allah, mimi sikuombi uiondoshe hukmu, yani qadar, walakin as'aluka al-lutfa fihi, lakini nakuomba unilainishie ndani yake. Kwa sababu gani? Sheikh mwanzo anasema fahadha duaun bid'i batil, hii ni dua ya uzushi, hii ni dua ya batil. Fa idha qala, basi yule mtu akisema, akiomba dua akisema Allahumma inni la as'aluka radda alqada walakin as'aluka al-lutfa fihi, maanahu annahu mustaghnin, maana yake ni kwamba mtu kama huyu anajiona hana haja kabisa ya kuomba dua. Ai yani anamwomba Mwenyezi Mungu, anamwambia if'al ma shi'ta walakin khaffif, yani kama anamwambia Mwenyezi Mungu fanya chochote utakacho, vile vyovyote utakavyo Allah wewe fanya, lakini nipunguzie tu. Yani anamwambia Mwenyezi Mungu wewe fanya, lakini nipunguzie. Wa hadha ghalat, na hili ni kosa. Fal insanu, basi bali huyu mwanadamu yasalu Allah azza wa jalla raf'a albalai nihaiya, anapasa kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala aondoe kabisa ile balaa, lakini sio mwomba Mwenyezi Mungu niondolee, yani kama utanipa balaa basi nifanyie nyepesi. La, ikiwa Mwenyezi Mungu akuondolee balaa, akuondolee madhara, akuondolee kabisa. Fayaqulu mathalan, basi mtu afa aseme maneno haya, Allahumma afini, ewe Mola wangu nipe afya njema. Allahumma rzuqni, vile vile kama kusema ewe Mola wangu ya Allah, ni ruzuku, wama ashbaha dhalika, na mengine yanayofanana na hayo. Wa idha kana an-nabiy sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam qala, na ikiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, la yaqul ahadukum, asiseme mmoja wenu, Allahumma ighfir li in shi'ta, ewe Mwenyezi Mungu nisamehe ikiwa utataka, ukipenda. Muislamu afaa aombe maneno hayo, Allahumma ighfir li in shi'ta. Au mtu anasema Allahumma rzuqni in shi'ta, ewe Mola wangu ya Allah niruzuku ukipenda. Muislamu afai asome maneno kama hayo. Kwa hivyo faquluk, ndo shekhe anasema basi kusema kwako, la as'aluka radda alqada, siombi uondoshe, yani uniondoshee kwa qadar, yani hukmu ilikuwa ambapo kwamba ishapangwa, walakin as'aluka lutfa fihi, bali naomba upole ndani yake, yani nipatie. Umeona, yani kama naomba Mwenyezi Mungu yani yale madhara yampate, lakini basi madhara akimpata unipatie kwa upole pole. Ndio shekhe anasema hili ni kosa kubwa sana, ashad. Shekhe anamaliza anasema, wa'lam, najua anna duaa qad yaruddu alqada, najua kwamba dua inaweza kuirudisha qadar, hukmu ya Allah, kama jaa fil hadith, kama ilivyokuja katika hadithi tuliyosoma, la yaruddu alqadara illa duaa, hakuna kinachorudisha qadar, yani qada, isipokuwa nini? Kuomba dua. Wa kam min insanin iftaqara ghayat aliftiqar, na ni wangapi miongoni mwa watu walifikia hali ya kuwa na ufukara mkubwa sana, hatta kada yahlik, mpaka wakakaribia kuangamia. Fa idha daa, lakini walipomuomba Allah subhanahu wa ta'ala, ajaba Allahu duaa, basi Allah subhanahu wa ta'ala akaitikia dua yao. Wa kam min insanin marida hatta aisa min alhayat, na ni wangapi waliougua wakaugua mpaka wakakata tamaa ya kuishi, akisema huu ugonjwa wangu mimi ndo basi mpaka kufa kwangu, yani amekata tamaa kabisa kuishi tena duniani, aona huu ugonjwa basi. Lakini fayad'u, akawa mwenye kumwomba Mwenyezi Mungu, Fayastajibu Allahu duaa, naye Allah subhanahu wa ta'ala akaitikia dua yake. Qala Allahu ta'ala, kama vile Allah subhanahu wa ta'ala amesema, wa Ayyuba idh nada rabba, na Nabii Ayuba alayhi salatu wassalam alipomwomba Mola wake mlezi, alipomwita Mola wake mlezi na kumwomba, anni massani yadhur, akasema mimi yamenipata madhara, wa anta arhamur rahimin, na wewe Allah subhanahu wa ta'ala ndiye pekee unayerehemu kuliko wote wanaorehemu. Alipoomba dua kama hini, fadhakara halahu yuridu anna Allaha, amesema hali yake akikusudia kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yakshifu anhu dhurra, ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amuondolee madhara, shida ambayo kwamba aliyopitia, shida ambayo kwamba iliyompata. Ndio qala Allahu, ndo Allah kajibu dua yake akasema, fastajabna lahu, basi tukamwitikia. Fakashafna ma bihi min dhur, na tukamwondolea madhara ambayo kwamba aliyokuwa nayo. Inshallah mpaka hapa namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufahamishe zaidi na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.